Leo ni siku nyingine tena ya kujiuliza kama wanahitaji kuendelea na ligi kuu ya NBC msimu ujao ama la. Nafasi ya 16 wakiwa na alama zao 9 tu katika michezo 21 ambayo wamecheza, na hichi ni kikosi cha KMC leo hii kikiwa kina mabadiliko kadha kadha. Leo akianza Hamisi Yasin, mlinda mlango akimweka bench ama akiwa mapumzikoni, akisimamia mchezo huu ili uwe mzuri zaidi. Na kwa upande wa Fountain Gate ukiwa na badiliko moja tu la Juma aweze kupuliza filimbi ya kuashiria kuanza kwa mchezo huu. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana KMC Complex, KMC FC dhidi ya Fountain Gate, ligi kuu ya NBC raundi ya 21. Nini kitakwenda kutokea? Madhambi ni 1-4. Haya, anapita kwenda jaribisha kule Uledi, kataa kule, ni kona. Adamu Uledi asema ngoja nijaribishe hapa, lakini parapanda Rashid Abdullah akawa amesimama imara, aliamua kukokota akasema sitoi pasi hii, ngoja nimjaribishe kwamba Rashid Abdullah yuko vizuri. Ambia Mudathir Nasor. Mudathir kwenda kucheza ndivyo sivyo dhidi ya Sadick Said, chezea ndivyo sivyo. Haya, anapita nayo kule Ismail Aziz Kada, anaiweka vizuri kata kule Ismail Aziz Kada inawekwa ndani, kata gonga kichwa kule. Hey. Kwenye benchi la Fountain Gate kwenda kunyanyuka kabisa, lakini kazi nzuri ya Ismail Azizi ambayo Sadick Said ashindwa kumalizia vizuri kabisa ile, na ikawa ni goal kick. Tambalizio kule Ismail Azizi Kada, Abushiri tena anaiseti, Abushiri kwenye mguu wake anaiseti, nyanyua kule, kataa kule, maridadi sana. What a save Hamisi Yasin, save ya maana kweli kweli. Hamisi Yasin alijaribisha ile, aliseti kwenye mguu wake na ikajaa, lakini Hamisi Yasin akamwambia nimo, akamkatalia. Anapita nayo, kaekewa vizuri kabisa kule, ni nzuri hii. Shabani pano yuko ndani huku, Juma Abushiri anamsetia na Mija Sadick. Sadick Said aliwakosa, sasa amewapatia. Sadick Said, nilisema ni kijana hatari, bao la tatu kwake msimu huu. Juma Abushiri akamsetia Sadick Said, akadaka nyasi tu. Hamisi Yasin, hiyo hapo. Juma Abushiri assist yake unaweza kumpa hiyo. Anapambana nayo kule Uledi, apita nayo Rashid Chambo. Rashid Chambo. Chambo. Chambo anaiweka vipasi na malizia kule, yes. Yes, Eric Mwijage. Wana level scoreboard. Anayekandamiza kwenye kamba, shughuli inaanza upya. Tizama Rashid Chambo alichekecha ile akaingia nayo. Hiyo hapo. Akaichekecha, akapiga vipasi moja hivi. Eric Mwijage akaikandamiza tu na akifungua akaunti yake mabao katika michezo 19 akiandika bao moja. Eric Mwijage inawekwa ndani kuledi. Adamu Uledi apewe nini kule bado. Habibu Abiola anaanua mpira kabisa kule. Hiyo hapo Adamu Uledi, hiyo hapo alishindwa kumalizia kazi nzuri, lakini ndio hivyo tena, ndio mambo football. Eric Mwijage. Eric Mwijage na vipasi, nafasi nyingine unamalizia namna gani? Saliboko Darwesh inagonga mwamba kwenda nje, watu wote wameshika kichwa kwa mama we Darwesh Saliboko. Hiyo hapo kazi nzuri kweli kweli ambayo ilifanywa na Eric Mwijage, akaweka vipasi ambayo inatoa ni elekezi kweli kweli. Hey, kazi maridadi ambayo imefanywa na Eric Mwijage. Darwesh Saliboko, vipimo vikawa vimemkatalia. Haya, inapigwa chini chini, imekwenda Derrick Mkombozi alikwenda kujaribisha, lakini ikawa imekataa chini chini, ukuta ulisuli upangwaje ule. Derrick Mkombozi michezo 16 hana bao hata moja. Juma Abushiri, Juma Abushiri kapita kweli. Hey, Msonga Masudi.
Hansi Msonga kona, lakini filimbi inasikika kuashiria dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza. KMC wakienda kupata mawaidha ndani, nini cha kufanya kipindi cha pili. Naam, karibu dakika 45 za lala salama, KMC FC dhidi ya Fountain Gate FC, ligi kuu ya kandanda ya NBC msimu 2025-26. Uwanja ni KMC Complex. Karibu sana. Ametambaliza, inawekwa ndani huku, nafasi gonga kichwa kule Henry David, nafasi namna gani Ismail Aziz Kada na ukosa mpira ule. Anajipanga tena Eluta Mpepo, Hansi Msonga anaondosha kabisa. Haya, Macdonald Obasi anaiweka kwenye sehemu sahihi, Sadiki Saidi. Ni hatari sana hii. Sadiki Saidi anamchekecha mtu, anaweka nafasi kule, nafasi kwenda kumalizia, kataa kule, maridadi sana kule Hamis Yasin. Inanyanyua nafasi, weka malizia kuna Sadiki akicheza vizuri kabisa defender kule, bado Henry David. Henry anaiweka ndani huko, lakini simama vizuri kabisa walinzi wa yule ni Saliboko Darwesh. Anajipanga tena. Haya, mwekea kule Ismail Azizi Kada, piga kofi mpira kule, cheza vizuri, weka malizia kwenye kamba Obas. Macdonald Obas. Macdonald Obas anazidi kulizamisha jahazi la KMC. Free header, mlinda mlango wa Hamisi Yasin. Pasi nzuri ambayo alikwenda kuichukua David Hand, akamwekea Ismail Azizi Kada, akaipiga kofi mpira ule, akashindwa kuondosha mpira ule Hamisi Yasin. Ndonga ya Macdonald Obas ikaenda ikaujaza mpira kambani. Hiyo hapo alishindwa kuondosha Hamis Yasin, ndonga ambayo alikwenda kuitwishwa ile Macdonald Obas.
Ladies and gentlemen, it's a goal for Fountain Gate. Dadi Nasor, jezi namba 16 na kuingia Shafii Lumambo.
Mlinzi. Haya, Rashidi Chambo anapiga ndani kule, mejea kambani. Rashidi Chambo, Rashidi Chambo anasawazisha bao lile, ana level scoreboard, anarejesha mchezoni tena KMC. Rashidi Chambo ananyanyua benchi huku la ufundi na akimwacha akiwa amedua Rashid Abdullah Parapanda.
It's a goal for KMC.
Hiyo ilidunda ile ikampoteza Rashid Abdullah Parapanda.
Rashid Chambo.
Rashidi Chambo akiandika bao lake la pili katika michezo 22 ambayo amecheza msimu huu. Anasimama imara Hansi Msonga. Kapokonywa kule na Juma Abushiri. Juma Abushiri ajisetia. Juma Abushiri megonga nguzo kule. Hatari sana mtoto huyu. Haya, Henry David. Rashidi Chambo kwake ni
Substitution for Fountain Gate.
bao lake la pili pia.
Player jersey number 32, Sadiki Ramadhan is coming on.
Hiyo hapo ambao alikwenda kunusurika Abushiri Juma alitandika nguzo ile. Haya, akageuka kule na ni nafasi nyingine Juma Abushiri. Juma Abushiri anaiweka kwenye gongo likataa kule. KMC Mungu yuko upande wao leo. Haya, tuliza uzuri kabisa, lakini Chambo mpira wa kichwa kaweka mguu Suleiman. Hiyo hapo aliweka mguu ni Kevin Tondi yule anayepenyeza Kevin Tondi. Kevin Tondi kapasia nini kule, namna gani, weka ndani kule, namna gani kule. Haya, Shafi Omari nafasi, lakini kwenda kupoteza kule, ondosha kule Shabani Pandu. Henry David hatari sana huko. Henry David, Henry atapiga pale. Henry kamfinya mtu, hey, Henry kamfinya mwingine. Henry anaweka ndani kwa kapani kule. What a goal! Henry David, Henry David, African Mess. Lakini mmiliki wa timu, tizama namna ambavyo alikwenda kutengeneza bao hili. Henry David akamfinya mmoja, akamtafuta mwingine, akaitandika, ilipita kama mshale hivi ikajaa kambani. Hiyo hapo alitengeneza kwa uzuri kweli kweli, hakutaka ushirikiano
Ladies and gentlemen, it's a goal for Fountain Gate.
na Macdonald Obasi amwambia panda mgongoni mwanangu.
Goal scored by jersey number
Dakika 5 za nyongeza zimekwisha ondoka. Inakuwa nagonga kichwa kule, mejaka kwenda nje kule. Hey, sentimita chache. Ilikuwa nafasi lakini imekataa. Akram Munina Omar akuwa nje, inakuwa ni goal kick. Na dakika 90 zimekamilika. KMC jahazi linazidi kutokomea kusikojulikana. Fountain Gate wakiendelea kutamba namna hii.
Wakishinda mchezo wa pili kwa maana ya away. KMC 2 Fountain Gate 3. Mimi ni Juma Kinanguka, hadi wakati mwingine, kwaheri kutoka KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam.